Katika ripoti mpya ya gazeti la The Telegraph la Uingereza, imefichuliwa kuwa Iran ililenga na kushambulia moja kwa moja kambi tano za kijeshi za Israel kwa kutumia makombora ya masafa marefu wakati wa vita vya siku 12 vilivyozuka kati ya mataifa hayo mwezi Juni mwaka 2025. Taarifa hiyo inatokana na uchambuzi wa data za satellite zilizotolewa na chuo kikuu cha jimbo la Oregon ambacho huchunguza uharibifu wa mabomu kwenye maeneo ya vita duniani kote. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mashambulizi ya Irani yalilenga maeneo muhimu ya kijeshi ikiwa ni pamoja na kambi ya anga ya Tel Nof, kituo cha ujasusi cha Glilot na kituo cha uzalishaji wa silaha cha Ziporit. Kutokana na sheria za udhibiti wa habari za kijeshi za Israel, maelezo kuhusu maeneo yaliyoshambuliwa huwa hayachapishwi wazi, lakini data za satellite zimeweza kufichua ukweli uliofichwa hadi sasa. Katika kipindi cha vita hivyo vilivyoanza tarehe 13 Juni mwaka huu, Irani ilirusha zaidi ya makombora 500 ya ballistic pamoja na ndege zisizo na rubani zaidi ya 1000, ambapo ni droni moja tu iliyofanikiwa kufika ndani ya Israel. Hata hivyo, makombora 36 yalifanikiwa kupenya mifumo ya ulinzi wa Israel na Marekani na kusababisha madhara makubwa. Watu 28 waliuawa, majengo 240 yaliharibiwa, zaidi ya nyumba 2000 ziliathirika na zaidi ya watu 13,000 walikosa makazi. Licha ya kuwa mifumo ya ulinzi wa anga kama Iron Dome na R3 ilizuia idadi kubwa ya mashambulizi, ripoti imeonyesha kuwa katika siku 7 za mwanzo za vita, asilimia 16 ya makombora ya Irani yalikuwa yakivuka bila kuzuiwa, hali iliyoibua hofu juu ya uwezo wa ulinzi wa Israel katika mashambulizi ya kila siku. Sababu zilizotajwa kwa kushindwa kwa baadhi ya makombora kuzuiwa ni pamoja na madai ya kuwa Israel ilikuwa inaanza kukosa makombora ya kukinga, jambo lililoripotiwa awali na Wall Street Journal lakini kukataliwa na jeshi la Israel. Sababu nyingine ni kubadilika kwa aina ya makombora ya Irani ambayo ilidaiwa kuwa ya kisasa zaidi na yenye uwezo mkubwa wa kuepuka kugunduliwa. Mbali na hayo, Iran ilitumia silaha hatari zaidi ya cluster bomb tarehe 19 Juni, ambapo mabomu madogo zaidi ya 20 yalianguka katika eneo la kilomita 8. Bomu moja dogo lenye uzito wa kilo 2.5 liligonga nyumba mjini Azan na kusababisha uharibifu mkubwa. Jeshi la Israel lilipoulizwa kuhusu athari za mashambulizi hayo ndani ya kambi za Israel, walikataa kutoa maoni, lakini wakasisitiza kuwa vikosi vyote vilidumisha uwezo wa kupambana wakati wote wa vita. Kwa upande wake, Israel ilitetea mashambulizi yake dhidi ya Irani kwa kusema kuwa yalikuwa ni lazima kwa ajili ya kuzuia taifa hilo la Kiislamu kuendelea na mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia. Iran hata hivyo imeendelea kukana kuwa na nia ya kutengeneza silaha za maangamizi, japo imezidi kuzuia ukaguzi wa kimataifa na kuendeleza uwezo wa makombora ya kijeshi. Ripoti hii ya The Telegraph imevunjilia mbali kimya kilichokuwepo kuhusu athari za moja kwa moja ndani ya Israel wakati wa vita vya hivi karibuni. Ikiwa hali ya mvutano kati ya mataifa haya mawili itaendelea kupanda, hatari ya kuongezeka kwa vita vya moja kwa moja katika Mashariki ya Kati bado ni kubwa, jambo ambalo linaweza kuwa na athari kubwa si tu kwa ukanda huo bali kwa usalama wa dunia nzima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.